Yes, shalom. Wanaume wengi wamekuwa wakiwatreat vibaya wanawake ambao wako nao kwenye mahusiano. Nikisema wanawatreat vibaya, manake they abuse them. Kuna wanawake ambao wako kwenye mahusiano ambao mimi naita ni abused relationship. Ni pale ambapo mwanaume anakutorment, anakutorture, anakufanyia kila aina ya dharau, alafu ikifika wakati mwingine jioni, usiku, anakufanyia chochote anachokitaka, na inaita ni abusive relationship. Lakini pia wanaume wengi wamekuwa wakiwadharau, wakiwanyanyasa, wakiwa treat like, sijui nisemeje, wakiwa treat vibaya sana wale wanawake ambao wako nao kwenye mahusiano. Wakati mwingine hii inaenda mbali pia, mwanaume anampiga sana mwanamke aliyeko naye. Kuna wanaume ambao wana mikono mepesi ya kupiga, anampiga, anamuumiza. Wasichokijua wanaume wa namna hii ni kwamba matendo haya mabaya wanaoyafanya kwa wale wanawake ambao wako nao kwenye mahusiano, matendo haya yanaweza yakawa ni physical, lakini yasionyeshe kama yana shida yote ile kama utayaangalia kwa namna ya kiroho. Ikumbukwe kwamba siku zote huwa wanasema maisha ni ya kiroho kwa 100%. Wasichokifahamu wanaume wengi ambao wanawanyanyasa wanawake, wanawapiga, wanawaabuse, wasichokijua ni kwamba yale matendo wanaowafanyia yanaenda direct kwenye ulimwengu wao wa roho na kuleta athari kwenye maisha yao ya mwilini. Pale ambapo utakuwa unampiga mwanamke ambaye umezaa naye, utakuwa unamnyanyasa mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano, utakuwa unamwabuse, unamfanyia chochote unachokitaka kwa sababu ni mwanaume. Spiritually, hilo au matendo unayomfanyia yanaenda kwenye ulimwengu wako wa roho na kufunga ulimwengu wako wa roho. Maandiko anasema hivi kwenye maandiko anasema, kadhalika wanaume kaeni vizuri na wake zenu, ili kuomba kwenu kusije kukazuiliwa, ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Angalia kitu maandiko anatuambia kwenye Biblia. Maandiko anasema hivi kwenye Biblia. Thank you Holy Spirit. Maandiko anasema Petro wa kwanza 3:7, kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Watu wa Mungu, maandiko yanatuambia namna ambavyo mwanaume anamtreat mwanamke ambaye anakaa naye kunaweza kukazuia maombi yake au kukaruhusu maombi yake yajibiwe. Tunaelewa kabisa kujibiwa kwa maombi ni kuachiliwa kwa baraka, kuzuiliwa kwa maombi ni kuzuiliwa kwa baraka. Watu wa Mungu, mbingu za wanaume wengi zimefunga kwa sababu ya namna wanavyotreat wake zao au namna wanavyotreat wale wanawake walioko nao kwenye mahusiano. Wanawake wengi wanatembea na laana. Wanaume wengi wanatembea na laana kwa sababu ya namna walivyokuwa na watreat wale wanawake walioko nao kwenye mahusiano. Vyanzo vingi vya mapato vya wanaume wengi vimefunga kwa sababu ya namna wanavyowatreat wale wanawake walioko nao kwenye mahusiano. Wanaume wengi pia maisha yao yanakabiliwa na mabalaa, nuksi na mikosi kwa sababu ya namna ambavyo wanawatreat wale wanawake ambao wako nao kwenye mahusiano. The way ambavyo unamtreat yule mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano, uwe na uhakika kuna uwezo kabisa wa kufunga mbingu yako. Ni kwa nini watu wa Mungu, wasomaji wa Biblia wanaelewa namna ambavyo mwanamke alikuwa created. Tunaelewa mwanaume aliumbwa kwa udongo, lakini mwanamke alitengenezwa wakati mwanaume ameumbwa, wakati mwanaume amelala. Wakati mwanaume amelala usingizi mzito, ndio wakati ambapo mwanamke alitengenezwa. Na kwa sababu hili tendo lilifanyika kwenye ulimwengu wa roho, Linamfanya mwanamke kuwa wa kiroho 100%. Kwa hiyo namna ambavyo unamtreat, ukimpiga mwanamke wako, manake umepiga ulimwengu wako wa roho. Ukimdharau mwanamke wako, manake umedharau ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo unajiletea laana mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. I'm telling you from my experience. Wanaume wengi wanatembea na laana, mbingu zao zimefunga, angalao limefunga, vyanzo vyao vya mapato vimefunga. Mabalaa mengi na manuksi mengi yanayowapata wanaume ni kwa sababu ya namna wanavyowatreat wanawake. Fear this, men, fear this. The way ambavyo unamtreat mwanamke itapelekea kufunga kwa anga lako au kufunga kwa mbingu yako. Mbingu yako ikifunga manake nini? Unatembea kwenye maisha magumu, vyanzo vyako vya mapato vinafunga, vyanzo vyako vya mafanikio vinafunga, mambo yako yote yanakuwa ni magumu. Ogopa, nisikilizeni wale mlioko kwenye mahusiano pia au kwenye ndoa. Ogopa pale ambapo wanaume wengi wamekuwa wakiwaignore wapenzi wao au wake zao. They treat them like they are not existing. Watu wa Mungu, kati ya worst feeling ambao unaweza ukaisikia ukiwa kwenye mahusiano ni pale ambapo mtu anaamua kukutreat like you are not existing. Hili linahusu pande zote mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanamke, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Pale ambapo mtu anaamua sasa kwamba ni kama haupo kwenye maisha yake, anafanya vitu vyake ya kushirikishi, ni kama haupo kwenye maisha yake kabisa. Hii ni feeling mbaya kabisa kwenye mahusiano, na ninakuombea isikupate. Nitakuja kueleza hii ni kwa nini inatokea hivi upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, lakini ukiona hivi uwe na uhakika kabisa hayo mahusiano yanakufa, hiyo ndoa imekufa. Watu wa Mungu, what is the way out kwa wale wanawake au wanaume ambao ni nini kifanyike kwa wale wanaume ambao aidha walishawatreat vibaya wake zao, walishawatreat vibaya wapenzi wao na maisha yao yakawa ni magumu? Huu ni ushauri wangu, lakini huwa naamini pia ushauri wangu unaongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza la kufanya ni kuregret huku ndani kwamba I was doing a mistake. Nilichokuwa ninakifanya ni makosa, nilikuwa ninampiga, ninamtreat vibaya, nimemfanyia kila tendo baya, ni makosa. Unaelewa hilo, na unajua kabisa ulichokuwa unamfanyia ni unajifanyia wewe. Unaumia huku ndani, unaomba toba. Ukishaomba toba, kama yupo nenda kamuombe msamaha. Alafu njia rahisi, mnunulie zawadi ambayo inaweza ikamsababisha akafungua moyo wake tena. Then kama kuna uwezekano wa kupiga magoti akuombee, muombe akuombee. Watu wa Mungu, kama uwe mwanamke anaweza akaweka mikono yake juu ya kichwa chako akakuombea, maisha yako yanafunguka total. Nilishasema watu wengi tunatafuta deliverance, tunatafuta maombi kwa wachungaji, kwa watu tofauti tofauti, kwa wainjilisti, kwa maprofeti, kwa mitume. Vitu hivyo tunavyovitafuta wake zetu au wenza wetu wana uwezo wa kutuombea na maisha yetu yakafunguka. Maombi ya mwenza wako yana uwezo wa kufungua anga lako la mafanikio. Kwa hiyo way out, omba toba, regret what you doing, kile ulichokifanya, omba, omba, jutia. Alafu mbili, kama unaweza ukamnunulia zawadi ambayo inaweza ikamsababisha akafungua moyo wake, fanya hivyo. Tatu, kama unaweza ukapiga magoti, mwambie mke wangu, mpenzi wangu, naomba uniombee, nisamee kwa niliyokufanyia, niombee nifanikiwe. Then umefungua maisha yako ya mafanikio total. Mungu akubariki sana. Nimefikiri ni share na wewe ili linaweza likakusaidia pia, nisaidie kushare na wengine. Usisahau kesho tunaanza maombi ya mfungo wa siku 12, kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12, saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kila siku, kwenye social media zetu nitakuwa na posti, lakini kwa wale wa Dar es Salaam tutakuwa tunakutana Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall, kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Afuatilia maombi haya, na kama uko Dar es Salaam hakikisha unafika pale Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Huu ukumbi uko barabarani kabisa, kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Nisaidie kushare ujumbe huu, utawaokoa wanaume wengi sana. Shalom.